Amejitolea mhanga kuendeleza hamasisho kwa umma kuhusu afya ya akili. Ili kuafiki lengo hili, Ndegwa amesafiri umbali wa kilomita 720 kutoka Nakuru hadi Malindi kwa kutumia baiskeli. Alipowasili Malindi, Ndegwa alishabikiwa na jamaa na marafiki kwa kujitolea kwake. Hebu tazama.
Hii ikiwa ni namna yao ya kusherehekea kufika kwake mjini Malindi, kilomita 720 hivi kutoka Nakuru hadi kaunti ya Kilifi. Ndiyo safari ambayo Robert amechukua kufika hapa. Je, nini hasa kimemfanya kujitwika jukumu hilo na kusafiri umbali huo?
Ninaitwa Robert na nimetoka Nakuru na ninafurahia. Mimi ni mwendeshaji baiskeli. Nimetoka Nakuru tarehe 20 na nimekuwa nikiwa na kama wiki 2. Mpangilio ulikuwa wa wiki 2 ili kuweza kumaliza safari, na naona mpango umeingia. Leo ni wiki ya pili kabisa kabisa, leo ni siku ya 14 kuwa nafika hapa Malindi.
Kulingana na Ndegwa, safari hiyo ilikuwa ya kutoa uhamasisho kuhusu afya ya kiakili nchini, ambapo anaelezea wengi wameamua kujitoa uhai kwa sababu ya kutojua cha kufanya.
Kiswahili si lugha changu, lakini ni mental health ambayo ilifanya nianze hii safari, na nimesukumwa ama msukumo umetokana na matukio ambayo tunayaona kila siku, na tunaona mambo yanavyojitokeza huku nchini. Unapata watu kujiua, unapata familia kuachana, bibi na bwana wamewachana, watoto ndio wameingilia mihadarati. Kwa hivyo hicho ndio kilinisukuma haswa kuanza kampeni hii ambayo inatokana na ya mental health ambayo imenifikisha hapa Malindi.
Uamuzi wake aidha umeweza kumpendeza mkurugenzi mkuu wa bustani ya Waterfront, Ahmed Hassan, ambaye sasa ameanzisha kampuni ya uhamasishaji wa afya ya kiakili huko Malindi.
Kwa hivyo safari yangu imekuwa ni nzuri, nimekuja nikizungumza na watu tangia nilipoanza, na watu wameisikiza, wamenisikiza haswa sana, na wamekuwa wakisema ya kwamba wanahitaji zaidi na wanataka pia hii conversation iendelezwe na isiwe conversation.